Anko vipi?
Anko poa, uko poa?
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Mshindi wa Man of the Match CRDB Federation Cup anapata 500,000. Tugie matumizi ya 500,000 yako ya leo.
500,000 hiyo kusema ukweli bwana, kwanza kuna baadhi ya wachezaji kama Aucho ni msaidizi wangu lazima nimgei, alafu nyingine nitamgaia mke wangu, nyingine nitatoa sadaka.
Kwa hiyo Aucho ana share yake, mkeo nyingine sada.
Sadaka.
Hongera bwana. Niliona wakati unatangazwa Man of the Match ulimshukuru Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unacheza huku masikio yako wazi.
Nilikuwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Alafu pia wakati yule jamaa anasema mchezaji bora wa leo, yani kama moyo wangu umesema imetoka Mudathiri haya. Ilivyotoka tu Mudathiri haya na kule imetoka kweli Mudathiri haya. Nikamshukuru Allah, alhamdulillah.
Nashukuru.
Hii ni riski Sheikh.
Inshallah kabisa bwana. Mechi umeizungumziaje Mudathir?
Mechi ilikuwa sio rahisi, ni mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu, na kama unavyoona mwenyewe, sababu huwezi kuzungumza uwanja ukasema uwanja umu. Huwezi kuzungumzia uwanja ukasema uwanja mbaya, hamna. Wao uwanja kwao mbaya na kwetu mbaya pia. Kwa hiyo tumejaribu kuweka mpira chini sehemu inayostahili kuweka mpira chini ili kutafuta nafasi ya kufunga. Tulipata nafasi ya kufunga, baadaye tukaja kupata nafasi dakika 30 za mwisho, 15 za mwisho. Alhamdulillah.
Kwa nafasi moja Pacome aliingia akakutengea V. Kabla hujapiga ule mpira akili yako ilikuwa inawaza nini?
Yani tayari ilikuwa chuma nenda zake kule, sema jamaa ndo ka block tu wangu. Yani mimi naweka maeneo sahihi tu, lakini ndo jamaa kaokoa, kwa sababu ukiangalia kipa yuko posti ya mwanzo, mimi nipo posti ya mwanzo, jamaa alokoa alikuja yuko posti ya pili. Kwa hiyo kauzinga hivi tu. Kwa hiyo ilikuwa ni riski yake kuokoa. Kwangu mimi kwa sio riski yangu kufunga.
Baada ya dakika 90 kumalizika, mashabiki wote walikuwa na wasiwasi kwamba huenda ngome inakwenda kwenye hatua ya penalty. Of course hawafahamu kanuni bado. Lakini baada ya mtangazaji kutangaza tunakwenda dakika 30 za nyongeza, uwanja ukalipuka kwa furaha. Nyie kama wachezaji, kelele zile za mashabiki baada ya dakika 30 za nyongeza, ujumbe gani uliwafikia?
Sisi kama sisi tulikuwa tunajua baada ya dakika 90 kuna dakika 30, kwamba kocha alituambia msifanye pressure yoyote, kama mjafunga bao dakika 90 tulieni, wekeni mpira chini, chezeni, kuna dakika 15 15. Kwa hiyo tulieni, na dakika za mwanzo tumecheza, tumetulia, tukapata nafasi ya kufunga, tukacheza dakika 15 za pili tukapata nafasi tukafunga.